Bwana,
Nipo nasikilizia haka kangoma, alafu timu yangu mimi haipo.
hasa hii nyimbo
Unataka kutupa kisa kidogo. Mashairi haya wakati anapigwa.
imetungwa
Kuna lugha zaidi ya moja hapa.
Yes, hii nyimbo imetungwa mwishoni mwa miaka ya 90 baada ya UEFA kuja kufanya mabadiliko ya mashindano, wakaja na format mpya ile ambayo tuliiona that time, ile makundi 8, sijui unatoka pale unaenda robo na kuitem kama UEFA Champions League.
Mwishoni. Ndio.
Tukumbuke ilikuwa ni European, ilikuwa ni Europe, League, yes, UEFA Winners
UEFA Winners Cup.
Winners Cup.
Cup, yeah. Wakaibadilisha wakaileta kwenye UEFA Champions League. Kwa hiyo nyimbo ikatungwa mahususi kwa ajili ya mashindano ya UEFA Champions League, na ni nyimbo ambayo imeandikwa, inaimbwa kwa lugha tatu ambazo lugha hizi ni lugha rasmi za shirikisho la soka la nchini, la barani Ulaya.
Lugha tatu.
Humo ndani kuna Kijerumani, kuna Kifaransa pamoja na Kiingereza. Na hayo maneno hizo hizo, na hayo maneno ya UEFA Champions League ya mstari, kwa mfano ile beti ya kwanza labda ni tafsiri tu neno la Kijerumani, Kifaransa, Kiingereza, lakini maana inakuwa ni ile ile.
Na ushiriki wa timu nyingi unakuta ndo zinatoka kwenye ya kwanza. Ile ile.
Labda kwenye ule ubeti wa tatu kidogo ndio kuna utofauti, lakini yeah.
Tofauti.
Sasa nikupe mkasa wa hii nyimbo. Hii nyimbo ilitungwa kwenye karne ya 17 huko. Hii nyimbo ni nyimbo maalum katika kuapishwa kwa viongozi wa serikali ya Uingereza. Inaitwa Zadok the Priest. Hii nyimbo, yani original song inaitwa Zadok the Priest. Ilitungwa na Sir George Frederick Handel. Ni Mwingereza aliyekuwa na asili ya Ujerumani. Alihamia Uingereza kutokana na shughuli za kimziki. Sasa huyu alikuwa na urafiki wa karibu sana na mfalme. Wakati anasafiri yuko Italia katika jiji la Milan katika shughuli za kimziki, yule mfalme wa Uingereza akafariki. Mwanae sasa akarithi kuwa mfalme. Akasema siku ya kutawazwa kwangu ama kuapishwa kwangu kuwa mfalme, naomba George Frederick Handel anitungie nyimbo. Ndipo George Frederick Handel akatunga hiyo nyimbo inaitwa Zadok the Priest. Hicho kibiti chake iko ndicho ambacho sasa wewe nimalizie. Wakati amerudi Uingereza kutunga hiyo nyimbo, hiyo nyimbo kuanzia hapo ikawa ndo nyimbo rasmi ya kuapishwa kwa viongozi wa serikali ya Uingereza. Sasa mwaka 1992 wakati UEFA wamebadili format ya mashindano yao, wakakaa wakasema, sawa, mashindano yanachangamsha na nini, lakini kuna kitu hakiko sawa.
Tunakosa.
Tunahitaji nyimbo ambayo itaamsha ari, itasisimua miili na damu za wachezaji wakati wa kuelekea kwenye mechi za UEFA Champions League. Ndipo ambapo akatafutwa mtunzi maarufu sana pale Uingereza wa nyimbo, akapewa hiyo kazi. Yeye akaenda kwenye maktaba ya maktaba kuu ya Uingereza, Tony Britten.
Tony Britten. Yeah.
Akaenda pale katika kutunga tunga kutunga tunga akakutana na hiyo nyimbo ya Zadok the Priest. Akasema okay, ninaweza nikaichukua hii nikaanzia hapa. Kwa hiyo akaanza kutafuta maneno sasa, we are the champions, we are the champions. Akaingiza ingiza maneno akasema okay, huku nimepata zile lyrics wanaita mistari, ila anahitaji beat.
Yes.
Akakutana na mtengeneza biti maarufu sana pale Uingereza, akamwambia okay, mimi na hii biti. Akasema hapana, nahitaji biti ya Zadok the Priest, ila tuipe utamu zaidi. Wakaiongezea speed, sababu ile nyimbo yenyewe original beat yake iko taratibu, inavyoumbwa inaumbwa taratibu sana.
Vile vikripo unavyoona.
Yes. Na nyimbo original iliimbwa Kilatini. Wakati unajua hata wanavyoapisha wale viongozi wanatumia lugha ya Kilatini kwa sababu wanaapishwa na yule wanamuita nani, Archbishop, eh?
Bishop.
Archbishop. Kwa hiyo lugha anayotumia ni ya Kilatini. Kwa hiyo nyimbo hizi zinavyoimbwa pale wakati wa kuapishwa huwa anaimba Kilatini. Kwa hiyo wao wakaenda wakaimodify beat, wakaichangamsha beat, ndiko ikapatikana hii anthem ya UEFA Champions League.
Okay, system ya mashindano imekuwa ikibadilika mara kwa mara. Kuna kitu nataka kumalizia?
Hapo katikati nilikuwa nakumbusha tu kabla ile tag maarufu, maana watu wengi wanapopenda pale the champions, katikati sasa kuna ile the master, alafu kuna the besten, alafu kuna les grandes equipes, alafu ninafuata the champions, the masters, the best, the champions, alafu inakuja tena na the champions.
Yes. No. The champions.
Hii the grandes equipes ni kama the champions kwa lugha ya Kifaransa.
Kifaransa. Kwa hiyo wote wanaenda kwenye maana hii.
Kwa hiyo the master Jerumani, the masters, alafu the besten, the best, alafu les grandes equipes, alafu inakuja the champions.
Kwamba hiyo ni pale pale kwa Malkia. Mfumo umekuwa ukibadilika mara kwa mara.
Off imeanza hapa kwamba kuna baadhi ya timu nyingine zitakwenda kucheza playoff. Hii ni raundi ya 7 leo tunaenda kuishuhudia.
Yes.